Kakonko oye! Dr. Samia oye! Tunataka nini? Majibu, sio habari za kuchukua hapa. Wa barabara yuko wapi? Swali la mbunge, kuna kilomita 2 zinajengwa lini? Na barabara zetu za hapa za kuunganisha wilaya yetu na wilaya zingine ziko kwenye mpango, hazipo? Watu wa barabara hampo? Sogea pale. Mnajua kwa nini huwa tunauliza maswali hawa? Hawa ndio wanaokula mshahara. Hawa ndio wanaokula kodi yenu vizuri kabisa. Kwa mimi nawahoji kwa niaba, kwa sababu sisi 2025 tutaomba kura kwenu. Mkishatuchagua tunawapa wao nafasi kuongoza nini? Serikali na kwenye idara mbalimbali. Sasa tusipowauliza ni sawa na mtu mwenye duka asiyefuatilia hesabu za duka lake. Kuna siku utakuta umeshafilisika kumbe haujui. Mzee, majibu ya barabara.
Asante mheshimiwa. Mimi ni meneja wa TARURA mkoa, naitwa Engineer Goodluck Kimbanga. Katika maswali ya barabara tunahusika ni barabara za mjini za lami ambazo Rais alitoa ahadi. Toka ilivyotolewa ahadi, awamu ya kwanza tulijenga kilomita 0.6, awamu ya pili kwa bajeti ya 22/23 tumejenga kilomita 1.2 kwenda hospitali ya wilaya, na kwa bajeti ya mwaka huu mkandarasi yupo site ndio ameanza anajenga mita 0.8. Kwa hiyo jumla yote
Kwa hiyo mna kilomita 2.6 mmejenga za kwenda hospitali.
kwa mkandarasi yuko saizi kujenga 0.6 zilizokamilika kilomita 1.8.
Umesema mlianza na kilomita 0.65 kwa awamu ya kwanza 2021.
0.6 ndio ya kwanza, ndio
Awamu ya pili umetuambia kilomita 2 point ngapi?
1.2.
Umepunguza.
Ukijumlisha nakuja 1.8.
Haya, 1.2 ya kwenda wapi?
Ndio hospitali ya wilaya
Hospitalini. Wananchi wanajua ipo.
ipo, inajiri, ipo na sasa kwa bajeti ya mwaka huu mkandarasi yuko site.
Haya, naomba microphone nyingine hapa. Hapa hapa tunamalizana. Weka hapo hapo. Sababu barabara haiwezi kujengwa ikapotea kama chakula kimepotea tumboni. Si lazima ionekane. Mpeni microphone hapa kakaangu. Au mwenyekiti wetu wa wilaya. Jamani, kama nawachosha mniambie. Basi sogea pale mwenyekiti, tusichelewe.
Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi, barabara kilomita 1.5 aliyojenga tulipewa na waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya kwenda hospitali ya wilaya. Ziko kilomita 3 alizoahidi marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ziko kilomita 4.5 kama sitakuwa sijasahau hivyo.
Haya, wewe umechukua za TAMISEMI zinazomhusu Waziri Mchengerwa umeziunganisha na za Magufuli.
Mheshimiwa, sisi kama TARURA tuna vyanzo vya fedha tulizopewa na Mheshimiwa Rais ambao tuna ndio
Sisi hatujauliza vyanzo. Usituchanganye hapa. Tuli kwenye barabara.
nacho
Hizo mlizojenga ni ahadi ya rais au ni ahadi ya waziri?
ni ahadi ya Rais.
Kwa rais alimwelekeza waziri kujenga.
Ndio Rais akishatoa ahadi, watekelezaji ni sisi TARURA kwa bajeti yetu ndio tunatekeleza hizo barabara.
Ni hivi.
Ndio.
Kilichofanya jengo kilomita 1.2 na waziri wa TAMISEMI ilikuwa ni nini? Kwa hiyo mwenyekiti haelewi, wewe ndio unaelewa.
Mheshimiwa, ninachomaanisha sisi tunavyopewa ahadi tunazitekeleza.
Kwa nini wewe na mwenyekiti hamjaelewana kwamba hizi ni za TAMISEMI, za rais?
Barabara ahadi inavyotolewa kilomita 3 haijataja ni barabara gani, ni barabara za mjini hapa. Sisi TARURA ndo tunachagua barabara za kuzitengeneza kutimiza kilomita 3. Haijasema barabara moja mbili.
Mnachagua mkishirikiana nani? Maana hao viongozi hawajui.
Na bajeti zetu zinapita kwa madiwani na zinapitishwa, ni bajeti shirikishi ya TARURA.
Kwa hiyo ni vipaumbele kuanzia mbunge, madiwani.
Unajua kwenye kikao hicho lazima mwenyekiti wa wilaya awepo, unajua?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Usisahau mimi nimekuwa mkuu wa wilaya. Na usahau nimekuwa mkuu wa mkoa.
Ni kweli mheshimiwa.
Najua taratibu.
Ndio. Na bajeti yetu ni shirikishi kuanzia mbunge, mkuu wa wilaya mpaka baraza la madiwani. Bajeti ya TARURA tunashirikiana, tunaibua miradi hiyo.
Haya. Mbunge nenda pale. Katutolee kitendawili, ni za nani hizo kilomita?
Mheshimiwa Mwenezi, yako maeneo mawili. Moja ni ahadi ya Magufuli kilomita 3. Hizo ziko peke yake na nilishaziwasilisha wizarani na bungeni nimeshauliza maswali kadhaa kuhusiana na mradi huo. Lakini zipo fedha ambazo zimetoka TAMISEMI. Tena muda mwingi wanasema zinaingizwa kama kwenye mfuko wa wabunge. Ndio hii kilomita 1.2 iliyojengwa kwenda Itumbiko. Kwa hiyo iko tofauti na ahadi ya Magufuli rais. Kwa hiyo Magufuli aliahidi hizo kilomita 3, bado tunazihitaji. Hizi zilizojengwa kwenda kule hospitali ya wilaya ni fedha nyingine kabisa, zilikuja ni maeneo mawili tofauti. Asante na wasilisha.
Haya, wewe TARURA. Nani sasa mkweli kati yako wewe na mbunge na mwenyekiti wa wilaya? Wewe ndio tuambie sasa kwamba huyu ndo anasema ukweli au mimi ndo nasema ukweli?
Mheshimiwa, kwa kifupi sisi TARURA tunatekeleza miradi kwa kutumia hela ya serikali inayokuja.
Swali letu umeelewa?
Ndio.
Lakini hapa sisi wananchi tunataka kujua mkweli ni nani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwamba barabara ile ilitolewa ahadi, lakini la pili mbunge amesema alishawasilisha na hizo zingine zinakuja kwa utaratibu. Kwa mfano, nikuulize mfano tu. Kwa mfano, rais asingeahidi kujenga barabara, maanake nyinyi mngejenga msingejenga?
Tungeendelea kujenga mheshimiwa.
Haya, tufanye hivi sasa, hakuna ahadi ya rais. Hiyo barabara ni ya nani inayojengwa?
Ni barabara zote za wananchi.
Hakuna ahadi ya rais. Hiyo inayojengwa ni ya nani?
Ni za wananchi kwa fedha ya serikali ambayo inatoka serikalini na kuja TARURA.
Namtafutia namba ya kutoka, hataki kutoka.
Ya TARURA.
Yaani namfungulia mlango atoke, lakini hauoni. TARURA oye!
Oye.
Au tutoe paa kabisa ndio utaona kama kuna sehemu ya kutoka. Nimejitahidi kutengenezea mlango unashindwa kutoka. Sikiliza mtumishi.
Ndio.
Ahadi ya rais huwa ni ahadi ya upendeleo,
Ndio.
sio ahadi ya mipango. Yaani kwa mfano nikiwepo hapa mimi nikatoa ahadi kwa niaba ya chama, haina maana ya kwamba mipango iliyopo inaachwa. Na hiyo inatokana na mahitaji ya wananchi. Wananchi wakipata nafasi kiongozi wao akawatembelea, wakamlilia shida, anatoa ahadi maalum kwa eneo hilo. Hawezi kuniambia ahadi ya rais ilivyotolewa nyinyi ndio mkaanza kuipeleka, mnachagua pa kupeleka. Hakuna rais anayetoa ahadi asiyojua inakwenda wapi. Akisema nitawajengea sekondari ya kata fulani, maana yake kuna kilio kwenye kata, ameamua kuwapa nini? Hamwezi kuihamisha sekondari mkapeleka sehemu nyingine. Maana yake kwa mfano kama sasa hivi mna upungufu wa watumishi wa walimu, haiwezekani tukatoa ahadi kwamba jamani tutafuatilia Kakonko mpate walimu, alafu walimu wanapangwa Kigoma wanapelekwa kwenye wilaya zingine. Watapelekwa kwenye eneo ambalo wananchi waliomba. Kwa ahadi za rais, ahadi ya makamu wa rais, ahadi ya waziri mkuu. Ndio maana hata kwenye upande wa uwakilishaji wa bajeti tunasema tunatekeleza bajeti hii ya mwaka 2024/25 kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya viongozi wakuu. Maana yake kuna bajeti na maelekezo. Hasa kama alielekeza barabara ijengwe kilomita 3, maana yake inajulikana inatakiwa kujengwa. Huwezi kuihamisha tena ukaipeleka kwenye hospitali. Kwa nyinyi hakikisheni mipango ya kwenu msichanganye na ahadi za viongozi wakubwa.
Kwa wewe unadaiwa barabara.
Sawa mheshimiwa.
Mimi nakutengenezea mlango wa kutoka unashindwa, unabaki mle ndani. Shauri yako.
Tutaendelea kushirikiana na mbunge ili tuweze kupata hizo fedha na tutekeleze hiyo ahadi ya rais kama ilivyo.
Aya, ila kuunganisha wilaya na wilaya iko kwa nani? Kwa TANROADS kwa nani?
TANROADS.
Kuna TANROADS hapa jamani? Tupatie majibu mzee.
Mheshimiwa Mwenezi, wilaya ya Kakonko na wilaya ya Kibondo zimeshaunganishwa kwa kiwango cha lami.
Swali la mbunge ulielewa?
Barabara ya kwenda Mwange Burundi sio ya TANROADS, isipokuwa maombi yao tumeyapokea katika kikao cha
Ni ya nani?
Hiyo ni barabara ya nani? TARURA. Kutoka hapa Kakonko mpaka Guarama ni barabara ya TANROADS. Kuanzia pale Guarama kwenda Mwange ni barabara ya TARURA, na sasa hivi tunaanza kuiwekea lami kidogo kidogo. Tumeanza hapa mita 300 za lami hapo sasa hivi. Kwa hiyo serikali itaendelea
Ipi sasa, ya TARURA ya TANROADS?
Hiyo barabara kutoka hapa Kakonko tulipo mpaka Guarama ni ya TANROADS na ni ya vumbi ya Regional Roads,
ambayo ndio umeanza kuiwekea lami.
Ndio umeanza kuwekea lami mita 300 kuanzia hapa Kakonko.
Ina urefu wa kilomita ngapi?
Hiyo ina jumla kilomita 48. Ukifika Guarama unaenda mpaka kule wanapaita.
Haya, chukua 48 toa mita 300, umebakiza kilomita ngapi?
Ni nyingi sana.
Twende kwa hesabu mzee.
40 kilomita 48 ukitoa mita 300 unabaki 47,700.
Haya, kama kila mwaka mnajenga kilomita 0.33 maana yake mita 300. Utachukua miaka mingapi kumaliza hiyo barabara?
Ni mingi.
Mingapi mzee? Tupige hesabu tu.
Mheshimiwa,
Hebu saidieni simu hapo, tupige hesabu tu. Kwa kama mwaka mmoja tunajenga mita 330 na barabara ina urefu wa kilomita 48, miaka mingapi tutachukua kumaliza hiyo lami?
Mheshimiwa, ni kwamba huko Mwange sio wilaya.
Mzee, tuko kwenye hesabu. Hatujasema wilaya, mkoa, tuko kwenye hesabu.
Ngoja nipige.
Asili vyema tukaelewa, si ndio?
Kwa hiyo yaani gawanye miaka 160 48,000 nagawanya kwa 0.3. Ni miaka mingi sana, 160. Ndio.
Kakonko oye! Sasa miaka 160 tunajenga kilomita 48 kwa mgao wa mita 330 kwa kila.
Mheshimiwa, ni kwamba barabara hii ya kutoka hapa kwenda huku haina, isipokuwa tunajenga kidogo kidogo kuelekea makao makuu ya halmashauri hapo mbele. Ikifika pale ndio ilikuwa lengo letu la kuitoa hapa Kakonko mpaka makao makuu ya kuingia halmashauri.
Haya, hiyo natumia muda gani?
Kadiri fedha tunavyopata, kama imepata mita 300.
Twende kwenye hesabu tu.
Hapa ni kama miaka mingine minne tutakuwa tumefika pale halmashauri.
Miaka minne.
Miaka mingine minne.
Kakonko oye! Kwa mzee, miaka mingine minne utakuwa bado TANROADS au umeshastaafu?
Mimi nitakuwa nishastaafu, watabaki wanaendelea wengine.
Tumepigwa.
Dr. Salam.
Niwaombe jambo moja. Kwenye maendeleo, kazi kubwa tulionayo ni uwezo wa ushawishi. Keki inaweza kuwa ndogo, lakini mnaipambania vipi? Kwa wataalamu wetu, mngeomba tu mkamtafuta waziri wenu, mkamshawishi kwamba mzee, na sisi tunataka tujenge heshima tulipokuwepo.
Sasa wewe unayestaafu kwamba mzee, na mimi natamani nikistaafu angalau pale Kakonko wana barabara ya lami kwenda kwenye ofisi zao za halmashauri. Lakini kama tujenge miaka 4, kwa hiyo akiwa na mpango wa halmashauri wa kuhama tutafika kweli? So miaka 4 yanaweza kutokea mambo mengi, lakini mimi naamini waziri wenu ni msikivu. Mkimjengea hoja ana uwezo wa kuweka hata kwenye bajeti. Angalau hii 2024/25, na huu ni mwezi wa kwanza, ndio maandalizi ya bajeti yanaendelea. Kabla hamjapeleka kwenye serikali kuu, mchakato wenu wa ndani, hiyo barabara iombewe pesa ijengwe kwa lami. Sawa mzee?
Ndio, nimeshapokea.
Namba ya waziri unayo?
Ninayo.
Haya, mpigie simu sasa hivi.
Sinayo. Nashungwa.
Eti jamani, au mnasubiri majibu mengine tena? Tumalizane hapa hapa tu. Haya, wakati mtaalamu wetu wa TANROADS anamtafuta waziri,